Kwanza huwezi kujivuna kwa kuwa na balance ya miezi 5 ukasema una fedha za kutosha. Yaani gavana, huwezi kujivuna kwamba una fedha za kigeni za kutumia kwa miezi 5 kwenye taifa lenye rasilimali kama Tanzania, taifa lenye dhahabu, lenye almasi, lenye mbuga za wanyama, lenye nini. Haiwezi kujivuna. Botswana ni nchi ndogo sana. Botswana wakipitisha budget kwa mfano ya nchi yao, huwa wanaweza wakawa na reserve kiasi kingine cha pesa kwa miaka mingine mitatu inayokuja, hata kama nchi isingefanya kazi. Kwa kujivuna kwamba Benki Kuu ya Tanzania ina fedha za kigeni za kutumia katika miezi 5 inayokuja, bado sio majivuno sahihi. Ni miezi 5 ni chini ya nusu mwaka. Ni fedha ndogo sana kwa taifa kubwa lenye rasilimali nyingi kama Tanzania, na rais makini anayepigana na viwanda, anayepigana na ufisadi. Ukiangalia Magufuli amepigana na ufisadi, wamekamata majambazi, wameweka ndani, wamekamata watu na hujumu uchumi wameweka ndani. Manake serikali ilipaswa kuwa na pesa nyingi sana. Hizi so I mean, hii habari ya kwamba tuna pesa ya kutumia katika hizi ni habari zilikuwa zinaongewa katika serikali ya Kikwete mwaka wa kwanza na wa pili wa tatu Kikwete kuchaguliwa kuwa rais. Hata kama hatujawahi kubadilika, kama Kikwete alisema tuna fedha za kutumia ndani ya miezi 6, ndani ya miezi 5, 2005, 2010 na 15, alafu 2018 tunasikia maneno yale yale. Manake serikali haija improve katika masuala ya kiuchumi. Serikali inatakiwa siku moja iseme tuna pesa za kigeni, tuna reserve ya pesa za kigeni za kutumia katika kipindi ambacho ni unknown. Tuna maso ya kutosha, tuna dhahabu ya kutosha, tuna fedha za kigeni za kutosha. Lakini governor hawezi kusema hata tusipofanya biashara tuna pesa ya kutumia ndani ya kipindi cha miaka mitano, cha miezi 5. Haitakiwi kuwa kauli ya governor. Kauli ya governor ni kuencourage biashara, kauli ya governor ni kuencourage investors, kauli ya governor ni kufanya watu wawe wa harmonize, waone kwamba kufanya biashara katika taifa hili ni baraka. Sasa governor anasema hata tusipofanya biashara, maana yake kwamba we can do anything na still we can survive. Governor ama TRA hawatakiwi kusema kwamba hata tusipofanya biashara. Haitakiwa encourage biashara, haitakiwa encourage maduka ya kifedha yatembee katika utaratibu, walipe kodi, wasimame katika sheria na utaratibu, ili nchi hii iweze kupata fedha nyingi za kigeni na wageni wanaokuja waweze kuwa na amani. Lakini kusema kwamba hata tusipofanya biashara, ile kauli yenyewe ilikuwa ni kauli ya kiuchumi. Governor anatakiwa encourage watu kufanya biashara, na hilo neno alikopaswa kutoka kwake. Alipaswa tu kusema kwamba tuna fedha ya kutosha kwa kipindi fulani, hata hivyo tuna encourage watu wafanye biashara, hata hivyo tunakuza uchumi wetu kwa juhudi za Mheshimiwa Rais za viwanda na nini na kukamata mafisadi. Tuna uhakika. Alipaswa kuwa na maneno ya aina hiyo, alipaswa kuwa positive na sio negative. Rais Magufuli amekuwa jasiri sana. Rais kuna mambo mengi sana hawezi kufanya bila ushauri. Hata ripoti ya mambo ya fedha za kigeni rais hawezi kurupuka. Rais anapewa na taasisi zinazosimamia masuala ya financial ambao kimsingi ni Benki Kuu ya Tanzania. Nachosema ni kwamba kwa governor smart kabisa alipaswa kukataa operation hii kuwa raided ilivyokuwa imekuwa raided. Sasa huko Ulaya tunaona Marekani kwamba watu wanamshauri mtu kitu, akikataa anaandika barua ya kujiuzulu. Sasa kwa sababu governor mwenyewe amekuja hadharani akaongea hadharani na akadefend hiyo operation kwamba kutumia jeshi ilikuwa ni jambo la msingi, maana yake governor ndo aliomba apewe wanajeshi. Sijui kama tunaelewana. Ingekuwa si hivyo, angeona jambo hili linaathiri uchumi wa nchi, linaleta hofu, na sio namna ambavyo Benki Kuu ingepaswa kufanya operation. Sasa leo ni watu wazima, toka tumekuwa watoto tujawahi kuona operation kama hizi zinafanywa na wanajeshi. Sasa kwa sababu kuna haya mazoea ya kuanza kulitumia jeshi, yeye maana yake aliomba bana, mimi nataka kufanya operation. Yeye ndo anatoa idadi ya bureau ambazo anatakiwa kufanya operation, kwa sababu wao ndo wanafanya analysis kwamba kuna bureau kadhaa ziko hapa strategically hizo hivi. Wangeweza, narudia tena, wangeweza kulifanya ili swala amicably na wakapata walichokuwa wanakitafuta bila kushirikisha, bila kutoa uniform kwenye baraki ya jeshi. Ndio msingi wangu hapo. Wangeweza kabisa. Na ni hatari kubwa sana hivi tunavyoendelea. Na Arusha kuna polisi wenye weledi tu, wenye weledi wa kutosha kabisa. Arusha kuna vyombo vingine, kuna task force nyingine mbalimbali sana. Unapojenga mazoea ya kutumia jeshi la wananchi katika operation ambazo zinaweza zikafanywa na jeshi la polisi na CID department ya jeshi la polisi ama watu wengine ambao umewatama wewe.
Jeshi, I mean, uniform ya jeshi inapoonekana kwenye masuala ya kiraia, kwenye raiding kama ile, seriously kuna problem. Hata wewe unaiona problem, na nimesha explain tatizo. Tatizo ni kujenga mazoea ya aina hii ya kutumia jeshi la wananchi katika operation ambazo zinaweza zikafanywa kawaida kabisa na jeshi la polisi Tanzania ama na vyombo vingine vya usalama ambavyo vina utamaduni ama kisheria vimewekewa namna ya kudili na ulinzi wa raia. Jeshi la polisi ni ulinzi wa raia na mali zao, lakini kuredi bureau de change, mwanajeshi yuko nje, wanaoingia ndani ni watu wengine tofauti. Kulikuwa na haja gani ya kumweka mwanajeshi nje, kuzuia watu kusema kuna special operation? Hii special operation ya kutumia wanajeshi inaleta image mbaya katika taifa. Ndio nikaanzia, umeona Mererani inalindwa na wanajeshi, umeona korosho zimeenda kulindwa na wanajeshi. Sasa kwenye operation ya kawaida kabisa wanafanya wanajeshi. Sasa kuna siku wanajeshi wataingia hata katika hatua ukamata kamata watu, ambayo itakuwa ni riski kubwa zaidi. Sasa nachosema ni kwamba kuinvolve jeshi katika mambo, katika civilian matters is a risk, not for me, for the country na kwa huyo anayewatuma. Nimekamatwa, nimeruka, ushasikia mwanajeshi amekuja. Haya, kulikuwa na maandamano hapa tarehe 5 mwezi wa kwanza yakaua na watu miaka ya nyuma. Uliona mwanajeshi ameingia barabarani? Kama yale maandamano ambayo yalikuwa yanatishia kabisa uhai wa taifa hili, hakuna polisi aliingia barabarani. Kumekuwepo na maandamano Dar es Salaam huko siku za nyuma makubwa ya watu kuandamana wakati wa Mkapa, ulishaona jeshi limeingia barabarani? Jeshi linakuja kwenye civilian matters wakati polisi wamezidiwa to the maximum, ndo jeshi linaingia kama jeshi la wananchi kuja kuprotect hamu. Sasa jeshi linaanza kufanya hizi civilian operation hizi, linda benki, kamata hivi, kamata hivi, kamata hivi, ni riski kwa anayewatuma na ni riski kwa taifa hili.
Katika mambo mbalimbali ndani ya nchi hii, mimi naomba tu viongozi wetu wakuu wawe na busara na hekima kufanya mambo makubwa kama haya ambayo yanaleta hofu katika wananchi. Kwa hiyo ombi langu kubwa nimshukuru Mheshimiwa Mbunge, lakini pia niseme tu kwamba si kama wasemaji wa wananchi, tuiombe serikali iliyo madarakani na chama tawala kwamba ni vizuri viongozi watumie busara kubwa sana kufanya mambo kama haya, wasitishe wananchi, bali utaratibu ufuate, kwa maana ya kwamba jeshi nitakiingia kwenye swala lolote lile imeshakuwa very critical. Haikuwa ni chanzo kubwa na halikutangazwa. Kwa hiyo likufikia jana tujusi tulivyoona hata sisi wenyewe kazi wa Arusha tulishtuka, na niombe basi tuendelee kuishi, hii ni nchi ya kidemokrasia, tusitumie vyombo ambavyo kwa kweli hatujavizoea. Inatisha na haitakiwi. Kwa mimi niombe tu viongozi watumie busara kubwa, sikurupuke, italeta madhara makubwa baadaye. Asanteni sana.
Arusha mjini shule ambazo zilikuwa zinafanya mtihani private pamoja na serikali hazizidi shule 50. Kwa maana yake ulikuwa unahitaji polisi 50, lakini siku hiyo nimewaambia kwa ufafanuzi, trafiki barabarani walikuwepo wa kutosha, na trafiki ni polisi. Dharura kama ilikuwa ni kuattack ama ni kuraid maduka ya kubadilisha fedha, dharura ilikuwa ni kutoa matrafiki wanaokaa katikati ya mjini, kuacha mmoja mmoja badala ya vikundi wanavyokaa, waje wafanye hii kazi na BOT. Na hakuna mtu angeshangaa kumuona polisi amekwenda kwenye duka la fedha na amesimama nje, kwa sababu ndo kazi ya jeshi la polisi. Hakuna mtu angeshtuka. Mimi mwenyewe nisingekuwa na haja ya kuongea na waandishi wa habari kama ile kazi ingefanywa na polisi na Benki Kuu ya Tanzania. Nisingekuwa na haja, ama ingefanywa na polisi, TAKUKURU kushirikiana na TRA na benki, kwa sababu hivi ni vyombo vyote ambavyo vinadili na mambo ya financial issues. Lakini mashaka yetu yamekuwa makubwa pale tunapoona jeshi linatoka kwenye barrack linaanza kuingia barabarani, na utamaduni huu ukikua. Na mimi namshauri Mheshimiwa Rais, pengine anaweza akafikiri jambo hili na nia. Wanajeshi wakizoea hicho wanachozoeshwa sasa, wanajeshi watatamani utawala. Hiki ni kitu kibaya sana. Wanajeshi wakizoea hichi wanachofundishwa sasa, kuingia kwenye mambo ya civilian, kuingia kufanya operation za kawaida ambazo zingefanywa na sungusungu. Hii operation iliyofanywa juzi ingeweza kufanywa na mgambo ama na sungusungu kabisa, na pasiwepo na mashaka kabisa, kwa sababu wamereidi maduka ambayo mengi yana leseni. Na ndugu zangu, maduka yote ya kubadilisha fedha Arusha mimi nimehesabu, sidhani kama yanazidi 30. Ulikuwa unahitaji, kama ambavyo nimesema, ulikuwa unahitaji polisi wasiozidi 60 ama polisi wasiozidi 30. Ingekuwa ni mimi nimetangaza maandamano kwamba kutakuwa na maandamano siku ya Jumamosi, na maandamano hayo yataanzia Philips, Mji huu ungekuwa na polisi wengi kuliko walioko CCP chuoni. Ama lingekuwa jambo lolote, ama mwenyekiti Mbowe ama Lowassa angesema anakuja kufanya mkutano wa hadhara, polisi wangekuwa ni wengi kuzuia, polisi wangekuwa ni wengi kukabili kuliko ambavyo imetokea juzi. Polisi presence yao haikuonekana kabisa. Sasa watu wana hofu, na nimemsikia gavana anasema kwamba kuna baadhi wa makosa yanatazamwa ili waweze kupeleka baadhi ya mashauri mahakamani, na kwa sababu kuna uchunguzi wa kipolisi unaendelea, na pindi watakapogundua kuna baadhi ya watu wana matatizo serious, wanaweza wakaamua kupeleka mashauri yao mahakamani. Sina shida na Benki Kuu, narudia tena, sina shida na Benki Kuu ya Tanzania kufanya wajibu wake kuzuia fedha chafu kuingia katika taifa hili, ila namna wanavyo operate ni hofu kubwa sana wameingiza katika taifa hili. Nawaambia mimi, nawaambia kama mbunge, twendeni mpaka mwezi wa 9 mwakani, mtaona hali ya maisha itakavyokuwa kwa hofu ambayo imekuwa imposed katika taifa hili. Sababu hofu na hofu ile ambayo imekuwa imposed inafanya watu wanakuwa paralyzed. Leo hujui ni saa ngapi utavamiwa na nani. Kwa hiyo niseme tu ni kwamba ninawapa pole wakazi wa Arusha, wafanyabiashara wa Arusha ambao wamekumbwa na sintofahamu ile, na niseme tu ni kwamba lakini kitendo hiki kilichofanyika kwa kuingiza jeshi la wananchi katika operation hii ni kitendo kibaya sana. Ningekuwa gavana wa Benki Kuu ningekubali kwamba kazi hii imenishinda. Kama umeweza kufika mahali unakuwa manyo kwa kiwango hicho, unaamua kutafuta msaada wa jeshi ku raid bureau de change, ku raid forex shops, ku raid ama maduka kubadilisha fedha za kigeni kwa ajili ya kutafuta hela chafu, maana yake ni kwamba gavana kazi hii imemshinda, na rais afikirie mkuu mpya wa chombo cha Benki Kuu ya Tanzania mara moja, kwa sababu kama ambavyo nimesema, hela inavyosafiri chafu siku hizi inasafiri kwa namna nyingi. Kuna cryptocurrency, ukielewa tu hili ni sawa, hata kupitia bureau, kupitia nini, ni kweli fedha inaweza ikawa inasafiri, fedha inaweza ikawa inabadilishwa, watu wanaondoka na forex katika taifa hili. Lakini namna walivyoendesha operation, mimi ningemshauri gavana kwamba aelewe kwamba kazi hii imemshinda na kwamba kazi hii anapaswa kujiuzuru, na rais atafutie gavana ambaye anaweza akafanya kazi hii kwa umakini na kwa busara zaidi, kwa sababu gavana anapokosea kufanya maamuzi ni uchumi wa taifa anakosea kufanya maamuzi. Huwezi kuonyesha seriousness kwa kutoa jeshi kwenye baraki kuja kufanya civilian matters, kuja kufanya operation ya civilian matters. Hili ni jambo baya sana, na ni jambo ambalo sio mimi kama mbunge, ni jambo ambalo wanaharakati wa haki za binadamu, ni jambo ambalo viongozi wakuu wa staff wa nchi lazima walione. Ni mara zote tumekuwa tukiona jeshi likifanya operation maalumu sana katika mataifa yote makubwa duniani ama mataifa kawaida. Jeshi wanaingia kwenye very serious issues when it's necessary kuingia katika serious issues, na jeshi haliwezi kuingia mahali popote bila ridhaa ya kiongozi mkubwa wa nchi. Madhara yake nini? Madhara yake nini? Ukiangalia kwenye social media, ukiangalia kila wapi, unaona madhara yake ni makubwa sana. Hofu. Nilisema bungeni, huwezi kuwa na taifa la wabunifu, huwezi kuwa na viongozi wabunifu kama nchi imejengwa katika misingi ya hofu. Taifa sasa lina hofu kubwa sana. Juzi tu Jumamosi ile, hofu iliyokuwa imetapakaa katika jiji la Arusha mjini ilikuwa ni hofu kubwa kupita kiasi. Lakini unasema kama hiyo operation ilikuwa ni mahususi na ilikuwa ina jambo muhimu kama hili, ndugu zangu, fedha sasa hivi haifichwi kwenye safe. Inawezekana wanaweza wakawa wamepata baadhi ya vitu ama wanaweza wakawa wamepata details ambazo zitawasaidia, lakini katika ulimwengu unavyokwenda, tena huu ulimwengu ambako blockchain technology imekuwa kubwa, gavana anapaswa kuelewa kwamba namna ya kuficha pesa sasa hivi ama namna ya kusambaza fedha chafu duniani sasa hivi mambo yamebadilika sana. Kwa mfano, yani mwanajeshi akiwa na nguo ya jeshi, yani akivaa tu ile nguo inatosha kuwa silaha. Kwani mimi wewe unamjua mwanajeshi kwa silaha, unamjua mwanajeshi kwa uniform? Okay, wewe hapo ukiwa na bastola mfukoni sasa hivi ama kwenye kiuno chako na bastola, mimi nitajua una bastola. Silaha ni nini? Kwanza silaha ni nini? Silaha ni nini?
Mimi naweza nikawa na silaha strategical, wewe unaweza kuwa na silaha strategic. Silaha ni nini? Silaha ni nini? Lakini hatulalamiki ama walikuwa na silaha ama walikuwa na silaha. Je, wanajeshi wameshiriki katika operation hii? Ndicho ambacho tunalalamika. Hatulalamiki kwamba BOT wasifanye operation zao. Benki Kuu ya Tanzania wana vitengo vya kufanya hizo operation. Je, wamefanya kwa uhakika? Wamefanya kwa usahihi? Ndio nikasema, kwa mfano nikasema wamefanya Arusha, Mbeya wameona, Iringa wameona, Tanga wameona, Dodoma wameona, Shinyanga, Singida wameona. Wale walioona wanajifunza nini? Unaenda kuwafundisha watu mbinu ya kuanza kuficha na kutembea katika mikakati ya kifedha. Na hiki kinachoendelea kutokea sasa, black market itaongezeka. Maana yake black market ya dola itaingia taifa hili. Maana yake mimi nitakuwa na dola, nataka kubadilisha, nitafahamu sana watu wanataka kusafiri, nitampa Sarawati. Nitampa sana. Ndio nikasema watu wakitaka kuficha pesa hawabebi tena kwenye maboksi. Airport tu zenyewe hizi. Kutembea na pesa ni ngumu. Dar es Salaam tu hapa Makia, ukipita na zaidi ya dola 10,000 lazima utarejista. Umeitoa wapi, ni ya nini, unakwenda wapi? Kwa sasa hivi namna watu wanavyosafirisha fedha duniani katika ulimwengu wa blockchain, wa cryptocurrency, mambo yamebadilika sana. Na unafahamu Rais wa IMF ameongea hivi karibuni kwamba amezitaka benki zote, benki kuu zote duniani na mataifa mbalimbali ya invite blockchain kama sehemu ya teknolojia ya shughuli za kibenki duniani. Ndio nikatoa mfano. Leo Singapore wameingia kwenye leo Singapore wame endorse Bitcoin. Japan wame endorse Bitcoin. China wame endorse Bitcoin. Hata nikajiuliza, mtu sasa anataka kusafirisha pesa, anaenda Kenya ananunua Bitcoin za dola milioni 2. Hii anataka kwenda kufanya trading, akifika China anafanya trading kupitia Bitcoin. Sasa ukiembrace, ukijua teknolojia inavyooperate sasa, huwezi kuoperate manually kama ambavyo wameoperate. Je, haya unasema unakwenda kuraid hizi bureau de change. Ndugu zangu, mtu anaweza akawa na bureau lakini ameficha pesa Usangi. Anaficha pesa Usangi, utakuta pesa dola 100,000, dola 200,000 au dola 300,000. Hiyo ni nini? Lakini tunachosema ni kwamba mmemsikia kauli ya gavana mwenyewe. Amesema kwamba kuna wengine watakaofutiwa leseni kama watakutwa na makosa ambayo yatathibitisha hivyo. Hatuna shaka na BOT kufanya kazi zao. Operation iliyofanywa na Benki Kuu ya Tanzania kushirikisha Jeshi la Wananchi wa Tanzania haikuwa coincidence, haikuwa bahati mbaya, it was planned, kwa sababu tabia ya jeshi kushiriki masuala ya kiraia siku hizi imekuwa too much. Na wasiwasi wangu ni kwamba, na hii mimi namsaidia Magufuli kuogopa. Na kama rais akijua hapa, mimi na kabisa akijua hapa, yaani mimi namsaidia rais kuogopa kwamba ushiriki wa jeshi la wananchi kwenye haya mambo ni hatari. Kwa mimi namsaidia kuogopa na namshauri kama rais wangu mpendwa kwamba hii itakuja kuwa tatizo. Na kama waziri Kivuli wa mambo ya ndani naliona na wasiwasi kwamba jeshi linapoanza kuwa concerned kwenye masuala ya kiraia, wanajeshi wataanza kufikiria utawala. Maana yake leo jeshi linakuwa sehemu ya yaani jeshi la wananchi linaanza kupractice kama jeshi la polisi. Lakini jeshi la wananchi huwa linaingia mahali ambapo it's necessary kuintervene. Swali, hii raiding ya maduka ya kifedha, was it necessary kwa jeshi kuintervene? Wasn't necessary.